Nami nawapa uzima wa milele, wala hamtapotea kamwe, wala hakuna atakayewapokonya katika mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema kwamba kwa Yesu ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku ya leo mimi sio mnenaji, nilikuwa naongea hayo machache. Sasa ninamkabidhi kipaza sauti mnenaji wa siku ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kama unampenda Yesu mshangilie vya kutosha, maana yeye ndiye aliyesababisha wewe uwe hapa, yeye ndiye aliyesababisha uwe hai. Bila yeye huwezi kuwa hai. Maisha yako yanakwenda kinyume kama hutampenda Yesu. Kama unampenda Yesu mshangilie, piga makofi ya kutosha. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Sipendi kuona ukimya. Haleluya. Naomba nisikie nderemo na vigelegele kila kuitwapo sasa. Neno la Mungu li hai. Neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili, halichangamani na wapande wowote. Twende tukaangalie kwa ajili ya kichwa cha habari kinachosema mateka. Haleluya. Sema mateka. Tamka kwa sauti, sema mateka. Mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hivi katika Isaya 42 ule mstari wa 22. Neno la Mungu linasema hivi, Isaya 42 ule mstari wa 22. Isaya 42 mstari wa 22. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Umefika, nyosha mkono wako namna hii nione kama tuko pamoja. Nyosha mkono wako namna hii. Inua mkono wako, inua mkono wako ili tuwe pamoja. Haleluya. Ili tuwe pamoja. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu linasema katika Isaya 42 mstari wa 22, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, neno la Mungu linasema ya kwamba watu hawa wamefichwa, wamefichwa kwenye magereza, wamefichwa kwenye mashimo, wametekwa, wameshikiliwa, wako mahali ambapo si salama. Watu hawa wako maeneo mabaya, wako mahali pabaya, wako kwenye mashimo, wako kwenye mahandaki, wamefichwa. Lakini kwa kuwa wamefichwa, neno linasema ya kwamba hakuna asemaye rudisha. Kumbe tunatakiwa kusema rudisha. Sema rudisha kwa ajili ya vitu vilivyopotea. Sema rudisha kwa ajili walioangamia. Sema rudisha kwa wale ambao wamepotea, watu walioshikiliwa, watu waliokamatwa, walio magerezani. Kuna waliokamatwa wako magerezani, wale waliokamatwa wamefungwa vifungo, kuna waliokamatwa hawana uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbe tunatakiwa kusema rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kusikia sauti yako. Sema rudisha. Sema rudisha. Rudisha mali. Rudisha mali. Rudisha hatima. Rudisha uhuru. Fungua walio magerezani, rudisha. Rudisha waliofungwa. Rudisha waliotekwa. Kumbe kuna waliotekwa. Kuna wakati tunaangalia watu, kumbe wako katika maeneo ambao wao mwenyewe hawafurahii. Hebu naomba nikwambie nini maana ya mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sijasikia sauti yako. Haleluya. Amen. Mateka maana yake ni kwamba ni ile hali ya kuwa chini ya kizuizi. Huna uhuru wewe, uko chini ya kizuizi, aidha cha mtu.
Anachokitaka. Na kama yeye ndo atakuamuru wewe ufanye kila kitu anachokitaka, maana yake wewe huna sauti, maana yake wewe huna kibali. Utakuwa unafuata anayotaka yeye, utakuwa unafanya anayotaka yeye. Maana yake wewe taka usitake, utayafanya anayotaka kufanya yule mateka aliyekuteka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tazama jinsi unavyopoteza uhuru. Tazama jinsi unavyokuwa katika hali ya kutokujisimamia. Tazama unavyokuwa katika hali ambayo si kwa upendo wako, si kwa kupenda kwako, bali kuna sauti, aidha kuna mtu chochote, lakini wewe nafsi yako, mwili wako, hali yako haitakuwa na nafasi na hutakuwa na uhuru, hutaweza kufanya chochote kwa sababu uko chini ya mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kimwili tunajua mateka kwa jinsi inavyokuwa, ya kwamba likitoka jeshi likaja kuteka nchi au likaja kuteka jambo au mahali fulani, uhuru wa watu unapotea, maana wale watachukuliwa. Kama kuna mtutu ataanza kuonyeshwa mahali pa kwenda. Kwa hiyo watu hawa watakuwa wanafuata jinsi wanavyoelekezwa, maanake watu hawa wamepoteza uhuru, maanake watu hawa hawana tena namna ya kuishi, watakuwa wanaishi wakimwangalia mtekaji, uhuru wao unapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mpaka sasa natamani niseme na wewe mwana wa Mungu, usikubali kuwa mateka. Usikubali kuwa mateka. Usikubali kuwa mateka. Maana Yesu Kristo yupo, yupo kwa ajili ya kukuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini katika Yeremia 50, Yeremia 50 mstari ule wa 33, neno la Mungu linasema hivi: Bwana wa majeshi asema hivi, wana wa Israeli na wana wa Yuda wameonewa pamoja, na wote waliowachukua mateka wanawashika sana, wanakataa kuwaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zote mateka akishashikiliwa hawezi kuachiwa mpaka kuwe na mapambano. Haleluya. Na ndio maana hapa tunaaswa tutamke, rudisha.